Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha WALEI Tuzungumze, na tupo hapa leo kuendelea kukuhabarisha mambo mengi na mazuri. Kabla tujaanza, basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo
Amina. Bikira Maria kikao cha hekima, Bikira Maria msaada wa daima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. utuombee. Amina.
Mpendwa wa mtazamaji wa kipindi chetu cha WALEI Tuzungumze, karibu tena. Tunakuja kushirikishana mambo mbalimbali ambayo leo mambo ni moto moto kabisa. Basi ninaongea na wewe unayeniangalia kwa sasa, mimi ni Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi tume ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pamoja nami tuko na waheshimiwa hapa. Karibu baba, ujitambulishe.
Mimi ninaitwa Gosbert Komba, ni kutoka shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki Tanzania.
Ndio.
Na ni mwenyekiti wa shirika katika parokia yangu ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Na katika jimbo basi mimi ninashika ile nafasi ya sita ya mzee mshauri jimbo.
Asante sana baba. Karibu baba hapo mwingine.
Asante. Gordon Rwenyagira, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Ni katibu wa kamati ndogo ya maandalizi ya warsha chini ya kamati tendaji ya halmashauri ya walei jimbo.
Ndio.
Na vile vile niko kwenye kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwenyekiti shirikisho vyama vya kitume Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante sana ndugu Gordon na baba Gosbert, wasi tunashukuru kwa yote.
Ndio baba.
Basi mpendwa mtazamaji, siku ya leo tunasema tuna mambo mengi na mazuri kabisa.
Kabisa.
Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Sasa kwa namna pekee naomba nimkaribishe mpendwa baba yetu aweze kutuelezea shirika la wazee na wastaafu pengine ni nini, lakini pia kuna nini ambacho kipo karibuni hapa pia. Karibu sana baba.
Nakushukuru sana baba.
Ndio.
Labda tuanze kwanza kutambua nafasi ya shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki Tanzania ndani ya kanisa.
Ndio.
Basi labda ningependa kuanza mwanzo kabisa kwamba wote tunatambua kwamba baba na mama hawa ndio mwanzo wa familia ndani ya kanisa.
Ndio.
Na pale wanapojaliwa kupata zawadi ya familia watoto, basi wanawatunza katika miaka ile ya mwanzo. Lakini baadaye pia kanisa linaendelea kuwakuza hawa watoto chini ya kikundi cha Utoto Mtakatifu.
Ndio.
Wenzetu kule Zanzibar wao wanakiita hiki kikundi kama ni haki na amani. Sasa baada ya Utoto Mtakatifu kanisa limeweka nafasi nzuri, vijana hawa wanakuwa katika malezi ya vijana.
Ndio.
Na baadaye kadiri umri wanavyokwenda wanakuwa wanafika sasa ni watu wazima, wakina baba watakuwa UWAKA na wakina mama wataingia WAWATA. Na katika haya makundi mawili baba, mimi ningependa kuwasifia sana WAWATA. Wanajitahidi vizuri sana, wanafanya kazi zao vizuri sana. Upande wa UWAKA mimi nitoe ombi na niwahimize wakina baba. Hebu wao ni viongozi katika familia, watimize majukumu yao vizuri. Wao wakitimiza majukumu yao vizuri, basi hata kwenye jumuiya nadhani tutakwenda vizuri sana.
Vizuri.
Sasa baada ya UWAKA na WAWATA inakuja nafasi sasa ya wazee ndani ya kanisa. Utaona kwamba wazee katika jamii zetu pia wana nafasi kama babu, bibi, wanakuja kutoa ushauri mbalimbali na kutoa maelekezo mbalimbali. Na vivyo hivyo ndani ya kanisa sasa wazee hawa wanatizamwa sasa kama kioo katika maisha ya kiimani kwamba wameshapita mlolongo mwingi, na sasa wanapomalizia zawadi yao ya maisha, basi waweze sasa kuwa tunu kwa makundi rika ambayo yako nyuma yao.
Ndio, ndio.
Ndio.
Safi, hongera sana baba walau kwa ufafanuzi huo. Sasa hebu tuambie kuna nini ambacho kipo karibuni hapa?
Baba, kuna mambo mazuri sana ndani ya shirika la wazee na wastaafu. Tunao utaratibu wa kuwa na hija ambazo zinaanza ngazi ya parokia, na afu hija hizo zinakwenda zinafika mpaka ngazi ya jimbo, na kuna hija ambayo tunapanga katika ngazi ya kitaifa.
Ndio.
Sasa hivi kuanzia tarehe 21 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 25 hija hii ya kitaifa imeshaandaliwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam hapa, na tulishakuja tukaeleza kwamba tutakuwa na hija ya siku 3, na kwa kweli mwitikio baada ya kile kipindi chetu cha kwanza, mwitikio umekuwa mzuri sana baba.
Ndio. Ndio, ndio. Amina, amina tu.
Tunawashukuru wazee wote ambao wameamka na sasa wanafanya jitihada ya kuweza kuwa washiriki kwenye hija ambayo tutaianza tarehe 21 hapa Dar es Salaam. Tarehe 21 tutawapokea hawa wazee kutoka majimbo yote ya Dar es Salaam ambao tayari wameshajiandikisha pale parokiani Manzese kuanzia saa 6 mchana.
Ndio. Ndio.
Tutafanya usajili pale mpaka saa 8. Tunategemea kwamba by that time wote watakuwa wameshafika, na baada ya pale tutaanza ratiba yetu ya hija kwa kuwa na semina ya mada ambayo itaeleza hija ni nini, kuwaandaa hawa wazee katika mtiririko wa hizo siku 3 ili waweze kunufaika na ile hija.
Ndio, ndio.
Na baada ya ile mada ya saa 1 tutakuwa na matangazo mbalimbali ya kuwaweka wazee vizuri, kwa sababu tumeshawaeleza kwamba wakifika watalala katika maeneo mbalimbali, Msimbazi Hostel, Mbagala Center. Na hija yetu ile siku ya kwanza tutafuata na maungamo kujiandaa vizuri, tutakuwa na misa kwa ajili ya kuombea hija yetu. Tukimaliza misa tutakuwa na chakula cha jioni wote pamoja, na baada ya misa kwenda kulala katika sehemu ambazo wote watakuwa wamepangiwa. Na hija itaanza siku ya kwanza, tutatembelea kituo cha hija Bagamoyo. Kwa hiyo kule tutakwenda huku, tutatoka asubuhi saa 11 tutafika Bagamoyo nadhani kwenye saa 2 tutakuwa tumeshafika pale. Tutaanza na kifungua kinywa na baadaye ratiba ya hija ya siku nzima itaendelea. Na Bagamoyo kutakuwa na mada tena zingine 2 3. Lakini mada ambayo naona wazee wataifurahia sana ni ile ambayo inasema kukutana na Yesu katika hija, na mada hii sasa itatolewa na baba mwanzilishi wa shirika letu mzee Gregory Mashtaki, Padri Gregory Mashtaki.
Mashtaki. Ndio, ndio.
Na baada pale zitafuata mada nyingine 2 na ratiba nyingine. Tutamaliza na misa kule Bagamoyo. Misa hii itaendeshwa na baba askofu wa jimbo la Morogoro Lazarus Msimbe, na baada ya misa ile tutarejea tena Dar es Salaam kwa ajili ya kulala.
Ndio.
Siku ya pili tutakuwa na hija sasa kwenye kituo cha hija Pugu. Nako tutaanza na ratiba za asubuhi na kutakuwa na mada 2 kule, na itahitimishwa na misa pia ambayo itaendeshwa na baba askofu Msomba. Baada ya misa ile tutarudi tena katika sehemu zetu za kulala, na siku ya tatu sasa itakuwa ni safari ya kwenda kutembelea jimbo la Zanzibar.
Ndio, ndio.
Kama unavyoona ni mambo ni mengi, na jimbo la Zanzibar kule watumishaongea nao, na mimi mwenyewe binafsi nimeshaenda mara 2 3, tumejiandaa, wamejiandaa vizuri kwa sana kuwapokea wazee kutoka majimbo yote.
Ndio.
Na kule tutamaliza hija yetu pia kwa misa ambayo itaongozwa na Baba Askofu Augustine Shao, na baada ya misa ile tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana hapa parokiani Manzese pale na kufanya tathmini yetu ya hija imeendaje, basi na kuagana na wazee wote ambao watakuwa wamefika wakati huu. Kama mambo mengi ni mengi sana baba.
Safi kabisa.
Na napenda kuwahimiza wazee kwa ajili ya ile safari ya Zanzibar, ili mtu asikwame, ahakikishe kwamba anapokuja basi anacho kitambulisho chake cha NIDA, na pia anaweza kuwa na passport yake au anaweza kuwa na kitambulisho cha ile leseni ya udereva.
Ndio. Ndio.
Amekosa vyote hivi, basi ajitahidi sana aje na kitambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio, ndio.
Sasa huu utakuwa ni utambulisho rasmi ambao utatolewa pale bandarini, wataupokea. Basi ukishaonyesha hiyo, tutavuka kwa boti vizuri na kurudi vizuri. Mambo yameshaandaliwa ni vizuri sana.
Amina baba, tumshukuru Mungu.
Ndio baba.
Na wanachangia wazee au wanakuja tu?
Hapana baba. Hija kama nilivyosema ni kwamba ni kujitoa, na kujitoa kunaanza kwanza wewe mwenyewe binafsi.
Sawa sawa.
Na kujitoa pile pia kunakuja na zile gharama ambazo utakwenda kutembelea kule unakokwenda. Sasa gharama za jimbo la Dar es Salaam, kamati yetu ya maandalizi tulizitengeneza zilikuwa ni 560,000.
Ndio, ndio, ndio.
Tulipoangalia hii hesabu kwamba ni kubwa, tukasema hebu tutafute namna ya kumsaidia huyu mzee aweze kuja kwenye hija.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi tukaomba parokia zetu za wazee na wastaafu za jimbo la Dar es Salaam zote watoe ufadhili wa shilingi 50,000.
Sawa sawa.
Sasa mchango ule umekwenda vizuri na tumeweza kupunguza gharama kutoka 560,000 sasa imefika ni shilingi 300,000 tu.
Amina, amina. Safi.
Ndani ya 300,000 ile manake huyu mzee atalipia chakula chake cha siku kwanza, atalipia malazi yake ya siku 4 ambayo ni shilingi wastani wa shilingi 35,000 kwa siku.
Ndio, ndio.
Atalipia chakula shilingi 15,000 kwa siku, na atalipia shilingi 30,000 ni kwa ajili ya usafiri wa hizi basi za kutupeleka Pugu, Bagamoyo na baadaye kuzunguka hapa ndani.
Ndio.
Na pia ndani ya hiyo 300,000 kuna ile nauli ya kwenda Zanzibar shilingi 35,000 kwenda, 35,000 kurudi. Kwa hiyo 300,000 tu utaona baba imefika hapo.
Amina.
Hongereni sana.
Yes,
Tunashukuru sana.
Mmejitahidi kuwasaidia wazee.
sana baba.
Ndio.
Ni hija ya kipekee sana mzee wangu.
Ndio.
Hii sio ya kukosa.
Ni kweli, ni kweli.
Hongereni, yani kupanga hija ambayo inawakutanisha majimbo, maaskofu wa majimbo matatu.
Ndio.
Morogoro, mtakuwa naye, Dar es Salaam na Zanzibar na maeneo yote ya hija.
Morogoro tunaye, Dar es Salaam tunaye, na Zanzibar pia tunaye. Ya hija.
Hii imejipanga.
Ni kweli.
Hongereni sana baba.
Nashukuru sana. Na mimi nihimize jamii kuwasaidia hawa wazee. Watoe ufadhili kwa wazee ambao hawajiwezi, basi waweze kusaidia.
Sawa sawa.
Nina mfano miwili.
Ndio.
Anakuja mama mmoja kutoka Kigoma. Huyu mama ana miaka 90. Sasa anakuja na mjukuu wake.
Aha.
Umeona?
Safi, safi.
Halafu kuna watu karibu 5 6 hawa wameeleza kwamba wamechangiwa hizi gharama na watoto au na wajukuu. Mimi mwenyewe baba nitoe mfano. Mimi mpaka jana nilikuwa bado sijatoa hiyo gharama, nilikuwa bado nasema natafuta hiyo 300,000.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini nikiwa kwenye kikao pale parokiani kwangu, basi kuna mkazina akasema, mwenyekiti na mke wako kuna mfadhili ameamua kuwalipia shilingi 300,000.
Safi.
Kwa hivyo hata simjui mfadhili nani.
Safi.
Kwa hivyo mimi na mama tunapenda kumshukuru pia sana huyu mfadhili aliyejitoa, basi na wengine waweze kuiga mfano kufadhili hawa wazee.
Mungu ni mwema. Ndio. Amina. Amina, amina.
Ndio.
Asante sana baba. Labda kuna watu wanajiuliza kuwa mzee ni miaka mingapi?
Uzee tuseme, unajua tuanze hivi baba, uzee ni cheo kwanza ambacho katika makuzi ya mwanadamu kutoka utoto, kijana, mtu mzima, baadaye anafikia uzee.
Safi kabisa. Ndio. Uzee, safi kabisa.
Sasa sisi kikatiba tumesema kwamba katiba yetu ni hii hapa.
Ndio, ndio.
Sasa kwenye hii katiba moja ya sifa ni umri.
Amina baba.
Umri ule tumesema kwamba mzee huyu asiwe chini ya miaka 50.
Amina, amina, amina.
Kwa hivi kuanzia hapo kwenda juu uwe utakuwa umekomaa kwamba sasa ni mzee, na tunaamini kwamba umekomaa katika maisha ya kiimani,
Ndio.
Sawa sawa.
umekomaa vile vile katika busara na maelekezo, na unaweza kuwa kiongozi mzuri kuanzia ngazi ya familia yako basi hata mpaka kwenye ngazi za kanisa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo umri ni chini miaka 50.
Safi kabisa. Kuanzia miaka 50.
Lakini sifa zingine ambazo ziko pale tunasema kwamba kila mwanaume mzee ambaye tayari yupo kwenye jumuiya, huyu ana sifa ya kwanza kuingia kwenye uzee. Na ya pili tunasema kwamba mzee huyu au mama huyu awe ameshabatizwa.
Safi kabisa.
Hii ni sifa ya pili.
Safi kabisa. Ndio.
Sifa ya tatu tunasema mzee huyu sasa awe ana akili timamu.
Ndio, ndio.
Akili timamu maana kuwa na busara, kuongea yale ambayo makundi rika wataona kwamba unawasaidia katika maisha yao ya kiimani, hata katika maisha ya kijamii pia.
Ndio.
Na sifa hiyo ya nini tumesema ndio hiyo ya umri.
Sawa sawa sawa.
Na sifa ya tano ambayo tunamalizia ni kwamba katika shirika tuna utaratibu mzuri sana kwamba wazee watakuwa wanapatiwa semina elekezi katika maeneo yao, kuwajengea uwezo wa kuweza kuwa wazee wa namna gani ambao watasaidia ndani ya kanisa.
Ndio. Amina, amina.
Ndio baba.
Mzee Komba, mimi naomba nikuchokoze.
Karibu sana.
Umesema mzee awe na akili timamu.
Ndio, ndio.
Sasa nikiwa na mbatizwa, ni mzee amebatizwa, na ni Mkatoliki mzuri, lakini amepata ugonjwa, akili haiko sawa, yani hana heshima ya kuitwa mzee.
Ataitwa mzee, lakini kuna kasoro sasa, ule utimamu unapungua.
Ehe.
Sasa pale tunamsaidia kwa sababu huyu kama nilivyosema awe kioo katika jamii.
Ndio.
Sasa kama akili haziko sawa sawa, anawasaidiaje jamii? Labda tushauriane hapo.
Ndio.
Unaona, kutakuwa na kasoro.
Ehe, lakini mimi sawa, tafakari, lakini limesababisha nijitafakari kwamba lakini asije akapoteza haki zake kama mzee kwenye kanisa.
Atabaki mzee, lakini sifa moja imepungua. Sasa kwa jinsi atakavyokwenda tutakuwa tunaangalia tunamwangalia kwa umakini zaidi.
Sawa. Ndio.
Kama anahitaji msaada sasa zaidi wa kusaidiwa kwa tatizo lile, basi atapata msaada wa namna hiyo.
Ndio baba. Ndio. Na hilo ndio nilikuwa nataka kukuchokozea hapa.
Ndio.
Asante sana. Nashukuru.
Hey, asante sana baba. Lengo ni kujitakatifuza katika hija, kuwa karibu na Mungu.
Ndio.
Mr. Gordon, sasa tuingie habari ya washa.
Ndio baba. Ndio.
Mwendo wa washa ukoje?
Mwendo wa warsha.
Maandalizi ya washa jimbo kuu la Dar es Salaam. Maana mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Ndio, ndio.
Unajua tulikuwa na kongamano la Ekaristi baba.
Ekaristi hivi muda si mrefu yani.
Ehe, sasa tulisema hii bendera ya warsha tukiinua juu wakati iko sambamba na Ekaristi tutakwama, lakini vile vile na utii kwenye hierarkia.
Sawa sawa. Tutakwama kwenye kongamano. Ni kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo baada ya kongamano kuisha, sasa ule mziki tumeuamsha wa warsha. Kwa hiyo tumewaomba sana waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam tujiandikishe tuweze kulipa kwa haraka sana. Tumefanya kikao chetu cha halmashauri ya walei Jumapili, tathmini haraka haraka ambao wameshajiandikisha ni kama 7,000. Lakini sio wote ambao walikuwa wamepeleka pesa kwenye akaunti ya walei ya jimbo. Kwa hiyo naomba basi tujitahidi kwenye parokia zetu, kama mmeshajiandikisha ile idadi ambayo tumesema angalau watu 20 kwenye jumuiya, basi pesa zipelekwe haraka ngazi ya parokia, na parokia tunawaomba watunza hazina ngazi ya parokia hizi pesa ziwekwe kwenye akaunti ya walei ya jimbo na taarifa itumwe kwa mweka hazina wa jimbo. Kwa hiyo tunaomba sana kusudi tuweze kuwahudumia vizuri.
Sawa sawa.
Mwaka jana kuna watu walitupa changamoto akasema kwamba kuna baadhi ya huduma aliona kama zimeteteleka, lakini ni kweli kuna watu wengi walijiandikisha siku mbili za mwisho wakati tumeshalipia huduma zote. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuna kuandaa maturubai, kuna kuandaa altare pale, kuna viti, kuna huduma za kiafya, lakini kuna kuongeza huduma zile za kwa ajili ya kujisaidia, kujiweka sawa wa baba na wakina mama na mambo mengine mengi, na hivi vyote na system ya kusikilizana vizuri pale kuweza kukaa vizuri. Kwa hiyo ukiviangalia vina gharama. Tukasema shilingi 3,000 tu, na hii 3,000 naomba sasa nijaribu kuiwekea. Wengine wametupa uzoefu wao jinsi gani wamefanikiwa. Kuna parokia nyingi wamefanikiwa baba, na walichofanya wamewaambia, kuna baadhi ya wafadhili hawakutaka kujulikana.
Safi kabisa.
Unakuta mtu anatoa 100,000 anasema mimi nimelipia watu warsha. Kwenye jumuiya zetu kuna mwingine anasema nisiwe mbinafsi kulipia peke yangu 3,000 wakati najua hali ya kwenye jumuiya yangu ikoje.
Sawa sawa.
Kwa kuna watu wanasema katika hii watu 20 basi mimi nalipia 10. Wengine wanakuwa ni kubaki kujiandikisha. Lakini vile vile inawezekana kwenye mfuko wenu wa jumuiya kuna pesa. Jumuiya inaweza ikasema mkakaa vizuri, kamati tendaji ya jumuiya mkashauriana na wanajumuiya mkasema basi tutoe humu kwenye mfuko, watu wafurahi kwamba kwa sababu baba mkurugenzi utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuangalia maongozi yaliyopewa na baba askofu mkuu, wamependa walei tukae tuzungumze angalau mara moja kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii kwanza ni utii, lakini ukiangalia mada ambazo zipo baba, maadili na imani na maadili, ukiangalia Mkatoliki na siasa na mambo ya uchumi yaliyoko sasa hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kukaa pamoja kuvijadili.
Imani na maadili. Nzuri kabisa.
Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba naomba tuwai, tuchangamke kwenye kujiandikisha.
Safi kabisa.
Hii wiki tuichangamkie, pesa zile zimefika jimboni, iwe kamati ile basi iwe rahisi kuratibu kuweza kufanya maandalizi mengine yote. Kwa hilo ndio ambalo tunasisitiza kubwa zaidi. Kwa wewe ambaye unanifuatilia, kama ni kiongozi, ni mwanajumuiya, basi jaribu kufuatilia kwenye jumuiya yako, kwenye parokia yako, na waomba makrelo, mababa, madekano, tusaidiane. Hebu jaribu kuwauliza kama fikia wapi. Mimi nafikiri ni vizuri tukazungumza ili swala linaweza likaenda vizuri.
Ndio, ndio.
Ndio baba.
Safi sana ndugu Gordon, walau kwa hamasa hiyo. Na mimi kwa namna pekee nipende kualika wana jimbo kuu la Dar es Salaam tusipange kukosa, kwa sababu ni fursa ya pekee ambayo tunakuja kukutana na Mungu kupitia waumini wetu pia.
Ndio.
Lakini pia Idara yetu ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam inajibu tatizo ambalo liko kwenye jamii. Kuna shida ya maadili pia, sio wote lakini baadhi, walau familia nyingi wanalia mkwamo katika maadili pia, na hata imani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona makanisa yanaibuka kama uyoga, na baadhi yetu ama mume ama mke ama watoto wanahangaika na mambo ya kule pia.
Ndio.
Kwa hiyo Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeona tujibu hoja hiyo kwa kuweka washa na mada hasa hiyo kwa mwaka huu pia. Lakini pia tumeendelea kuona kwamba vyuo vikuu ni vingi na vijana wetu wanamaliza. Mtazamo alionao ni kwamba akimaliza chuo anakwenda kuajiliwa, unalipwa mwisho wa mwezi. Tulikuwa naongea na baba hapa zamani, ilikuwa ni rahisi tu. Unatoka hapo tena unaomba unataka kwenda wapi?
Ndio.
Nataka kwenda posta, nataka kwenda bandarini, nataka kwenda wapi? Ilikuwa ni rahisi kwa sababu mambo hayakuwa mengi sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi vyuo vikuu ni vingi. Maana yake tunataka wewe kijana uone kwamba pamoja na usomi wako, lakini karama ambayo Mungu amekujalia unaweza kuibua fursa kwa mazingira ulionayo pia, na ukajiajiri vizuri na mambo akaweza kwenda vizuri. Wanasema sina mtaji. Mtaji wa kwanza ni afya yako na uhai wako, na mambo mengine ndio yanafuata.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona tujibu tatizo hilo ambalo liko kwenye jamii na mtazamo pia wa vijana wetu kwamba ukimaliza chuo kikuu sio lazima kwamba unaenda kuajiliwa, unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa vitu vya kawaida tu. Wapo wanaoajiliwa, hatukatai, lakini kwa wale ambao wanaobaki, usikae tu nyumbani hivi unaangalia kompyuta, unaangalia tamthilia, upo tu unaenda kunywa chai, chakula cha mchana, chakula cha jioni, umelala. Tufanye kitu pia. Lakini pia mada nyingine ya tatu inaongea juu ya utume wa siasa. Pengine swali linaweza kukuuliza Mkristo mwenzangu, umeshajiandikisha?
Hilo la muhimu sana hilo. Mimi baba nimejiandikisha.
Hongera sana, hongera sana baba, hongera sana.
Ndio. Si mzee Komba.
Mimi tayari nimeshajiandikisha na mimi nilikuwa naomba tu kutoa wito hasa kwa wazee, kama nilivyosema kwamba wao wanakuwa ni vioo katika jamii.
Bila shaka ameshajiandikisha mzee. Ndio, ndio baba. Sawa sawa, ndio ndio ndio.
Kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, manake unakwenda kufanya maamuzi, unamtaka kiongozi yupi.
Safi kabisa.
Sasa wazee wawahimize jamii katika maeneo yao, katika kata, katika nyumba zao 10 wanazoishi, wahakikishe kwamba wote wanajiandikisha ili siku ya kwenda kupiga kura basi watizame kiongozi atakayefaa katika maeneo yao, wamchague na waweze sasa kushirikiana naye katika kuleta maendeleo yao.
Waweze. Ya. Na kujiandikisha na kwenda kupiga kura, tafsiri kwamba unataka ushiriki pia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunakutegemea sana Mkristo Mkatoliki na wewe raia wa Tanzania ujiandikishe tuweze kushiriki kwa pamoja keki ya taifa pia, ambayo ndio Mungu ametupa nyumbani kwetu hapa.
Ndio.
Hatuna nyumba ya jirani, ni hii Tanzania hapa hapa.
Ndio.
Utaenda kwingine unarudi, lakini nyumbani kwetu ni hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kukualika. Sasa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumejibu hoja hiyo pia kwa kukuletea ile awareness ya warsha. Kwa hiyo tutafundishwa, tutaelekezwa, basi tukaweze kujiandikisha pia. Basi tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa sasa tutapata mapumziko madogo kwa dakika chache ili tuweze kumeza mate kidogo, na wewe usitoke mbele ya televisheni yako. Na kitakapokuja kipindi cha pili, basi kama utakuwa na maswali, utakuwa na maoni, basi utaweza kuyaweka hapo. Namba ya simu inatembea hapo chini ya skrini yako, basi tuweze kushirikishana. Tuweze kushirikishana ili mambo yaweze kwenda tu vizuri pia. Asante. Mpendwa mtazamaji, karibu tuendelee katika kipindi chetu cha Leo Tuzungumze, na leo tuko tunashirikisha mambo mbalimbali na mambo ya washa, wazee na mengineyo. Basi kwa kuanza, tunakushukuru wewe ambaye ni mtazamaji wetu vizuri kabisa kwa kutupata kwa uzuri. Mungu akubariki. Anasema mimi naitwa Amandusi Luhumbika, nauliza, najua kuwa mzee Ni hazina ya kanisa. Mmejipanga vipi kwa kusaidia wazee wasiojitambua kuwa wao ni wazee? Unatoka Shinyanga, hongera sana Shinyanga mjini, sijui ni Ngokolo au wapi, nguzo 8. Mungu akubariki baba, karibu sana.
Asante ndugu Amandus. Sasa Amandus hajasema yeye umri wake
Umri wake.
maana naona kama vile anajitenga. Sasa kama anajitenga, nadhani anajaribu kushambulia kwa wazee. Sasa swali amesema kwamba hawa wazee wanakuwa ni wazee, lakini amesema kwamba hawataki kujitambua. Sasa hili ni shida ipo, na kama nilivyosema pale awali kwamba sifa ya tano ambayo mzee anapaswa kuwa nayo ni kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zinamweka yeye katika nafasi nzuri ya kujitambua uzee wake uko vipi.
Ndio, ndio.
Sasa hizi semina tumeshazipanga kuanzia ngazi za parokia, ngazi za jimbo mpaka ngazi za taifa. Na tunachokifanya kila katika parokia ambayo tunapoanzisha shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki, basi hizi semina zinakwenda pale. Na kwa kweli ndugu yangu Amandus, kuna utani huwa tunaweka sisi hapa Dar es Salaam, tunasema uzee mwisho wapi?
Chalinze.
Chalinze. Ukija huku mjini kwamba wote ni vijana. Haya ni mambo ya kiutani, lakini ukweli ni kwamba uzee unakwendana sasa na maumbile kwanza, ambayo toka mtoto anazaliwa umri wake tunauhesabu.
Ndio, ndio, ndio.
Na katika ile sifa ya tatu tumesema kwamba mzee huyu asiwe chini ya miaka 50. Sasa umri wa kuanzia miaka 50 kwenda juu ni umri ambao hata kama ukichora graph ni kwamba ile graph yako itapanda, ikifika 50 inaanza kushuka.
Inaanza kushuka.
Kushuka.
Sasa dalili za namna hii kwa wazee mara nyingi utakuta kwamba hata mimi huwa linanitokea, naweza nikawa niko ndani na nataka kwenda kufanya kitu fulani nje, lakini nikifika pale nje najiuliza hapa nimekuja kufanya nini?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nikirudi tena ndani nakumbuka natakiwa kuchukua kitu fulani. Sasa uzee, hizi ni dalili zinaanza kupungua.
Sawa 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 sawa.
Sasa na tabia, kwa bahati mbaya watu wanasema pengine watu wanazeeka alafu wanazeeka na tabia zao. Sasa wale ambao hawataki kutambua ujana ni kwamba huyu hayuko tayari kuchukua nafasi yake katika jamii. Hataki kuita babu, hataki kuitwa bibi, na ndani ya kanisa pia hataki kuitwa mzee ili aweze kusaidia. Kwa hivyo tunajitahidi sana kuhili kutoa elimu kwa nafasi zote husika.
Sawa sawa. Tunashukuru sana baba kwa neno hilo zuri kwamba kutoa elimu, tunahitaji kutoa elimu. Sawa. Mr. Gordon.
Ndio baba.
Ngoja ni kuna ndugu mmoja alikuwa na swali hapa. Naomba kujua hiyo hela kulipa mwisho ni lini na safari ni lini na mzunguko wa safari ya washa ikoje? Hapa sijui kama amechanganya habari mbili.
Na mimi nimeona
Safari ya wazee.
Nadhani amechanganya habari hapo.
labda nilitolee maelezo.
Karibu, karibu.
Hii inayohusu safari ni swala la wazee na wastaafu, wameandaa hija, na hiyo hija basi itaanzia hapa Dar es Salaam wanakutana.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Nitaitolea tena maelezo.
Na wakishakutana hapa wanalipia 300,000, sababu kuna watu wamejitolea kwa ajili ya gharama nyingine.
Tatu.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo katika hayo kuna mengi sana wameandaa. Wataanza na hapo hapo kujiandaa kwa semina, kesho yake wanakwenda Bagamoyo, na wakirudi Bagamoyo siku inayofuata wanaenda Pugu, wakimaliza Pugu siku inayofuata wanaenda Zanzibar.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona huo mtoko jinsi ulivyo. Sasa hili la warsha ni lingine. Hii warsha ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam walei inafanyika, ni kitu ambacho kila mwaka tunafanya, na ni ombi au wito wa baba yetu, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akishirikiana basi na kurugenzi ya utume wa walei na kichungaji, basi kwa pamoja wamependa walei waamini tukae pamoja tuweze kupata dozi ya pamoja, kuimarishana kwenye maadili na imani, kwenye mambo ya kisiasa, fursa za kiuchumi.
Kila mwaka tunafanya hiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Fursa za kiuchumi. Sawa sawa.
Itafanyika hapa tarehe 26 Mwezi huu wa 10 siku zimeisha, parokia ya Kristo Mfalme Tabata ambako tulifanyia mwaka jana. Kwa hiyo kama anasema kulipa mwisho lini, amechelewa. Kwa hiyo mimi naomba tu awaishe kulipa kusudi tuweze kufanya maandalizi mazuri. Asante sana baba.
Kabisa kabisa.
Labda baba tumsaidie kwa upande wa wazee.
Asante. Ndio, ndio.
Sisi kulipa mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9, lakini kutokana sasa na mwamko wa wazee tukawa tumeisogeza mpaka tarehe 15 jana, lakini kwa jinsi wazee wanapomiminika kutaka kwenda ile ije tumesogeza mpaka kesho tarehe 17.
Wa 9, ndio, ndio. Okay, safi kabisa. Basi umepata ufafanuzi. Sasa kuna ndugu mwingine naye kwa ameuliza hili sasa la kiuongozi pia. Anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi unampelekea shida yako, baada ya kusaidia anaisambaza kwa wengine tena. Kwa hiyo mtu mpaka unaona aibu tena siku nyingine kumpelekea shida. Kwa hiyo tunakumbushwa kuna sifa moja ya kiongozi kuwa na usiri. Sababu tunabeba siri za watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tuone kwamba lazima kumthamini, kuweka heshima kwa huyo mtu aliyekuletea shida yake, na atafurahi kama utaweza kumsaidia kwa uwezo ambao Mungu amekujalia pia.
Nimekujalia.
Sio kwanza kumsambazia tena kule, yeye alikuona wewe kama kiongozi na ndio wajibu wako kuona unaweza kumsaidia pia kwa kiwango chako.
Ndio.
Lakini pia alikuwa anaongea kuhusu lugha, baadhi ya viongozi wakali wakali mpaka unaogopa hata kuwafuata. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba, na nikumbusha hapa ndugu yetu kwamba baadhi ya viongozi tusio wakali kupindukia, tusio wakali kumpita hata Mungu.
Ndio.
Sisi ni wasaidizi, tunasaidia. Tunasema una lugha ya upole na unyenyekevu.
Pole. Ndio.
Upole na unyenyekevu, na Kristo ndio role model wetu pia. Kwa hiyo tunawapokea watu jinsi walivyo na mambo yatanaweza kwenda tu vizuri pia. Kabla sijajibu haya maswali, mwalimu nikukaribishe. Mwezi huu ni wa Rozari.
Ndio baba.
Rozari ni nini? Kwa nini tunasali Rozari pia? Karibu mwalimu.
Ndio. Basi nashukuru na kweli mwezi huu ni wa Rozari, na kwa kutangulia watu huwa wanachanganya kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 10.
Wa 12, wa 10, ndio, ndio, ndio.
Wa 10. Mwezi wa 5 ni mwezi wa Mama Bikira Maria na mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari.
Ndio.
Na katika huu mwezi wa 5 wengi unakuta wanapenda kuimba litania ya Mama Bikira Maria, sifa za Mama Bikira Maria na mengine yote yale ya Mama Bikira Maria. Na mwezi huu wa 10 umekazaniwa zaidi kwenye Rozari.
Kwenye Rozari.
Sasa ukiangalia historia ya mwezi wa 5 na mwezi wa 10, tukiangalia kwenye historia ya Bikira Maria wa Rozari, ambaye tunaweza kusema mama wa Fatima, aliwatokea hawa vijana watatu Francisco, Yasinta na Lucia. Na Francisco akiwa na miaka 6, Yasinta alikuwa na miaka 8 na Lucia alikuwa na miaka 9. Ilikuwa tarehe 13 Mei mwaka 1917. Ni miaka 107 iliyopita. Sio mbali sana. Ni umri wa mzee, na nafikiri bado wapo.
Ndio, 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 ndio.
Ndio bado wapo. Kwa alikuwa anatoa ujumbe huyu mama akipenda sana tuwe watu wa sala, tuwe watu wa toba, lakini tuwe na uongofu wa ndani na tusali zaidi Rozari.
Ndio, ndio.
Na hii Rozari alisisitiza, tukikumbuka kipindi kile kulikuwa na vita ya kwanza ya dunia.
Ndio, ndio.
Na alikuwa anapenda watu wasali kusudi kusiwe na maangamizi mengi zaidi, kwa sababu kulikuwa na vita ya pili ya dunia inakuja, kulikuwa na hiyo siri, lakini ilikuwa imeangazia vile vile Urusi. Tuliona baadaye Papa akiweka Urusi chini ya uangalizi wa Mama Bikira Maria na dunia nzima. Kwa hiyo msisitizo mkubwa ilikuwa ni kusali Rozari. Tena ni kila siku tusali Rozari kwa ajili ya uongofu, lakini vile vile kwa ajili ya kuwa na amani hapa duniani. Kuwe na amani kama sasa hivi Tanzania tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na mwakani uchaguzi wa rais. Ni vizuri kusali Rozari kwa sababu hiki kipindi kipite salama. Watu tuendelee kuwa na amani, tusiingie mabarabarani kukawa na fujo. Lakini vile vile kukengeuka, kuna mambo mengi yamefanyika. Tunaona tukiangalia katika kitabu Biblia Takatifu, Agano la Kale, kitabu cha Yona, Nabii Yona sura ya 3. Tunakumbuka Nabii Yona akitumwa Ninawi. Akaenda kwa jamii ya Ninawi, kwa mfalme, akawaambia msipobadilika na kutubu basi kijiji kinaangamia baada ya siku 40. Wale waliitikia ule mwito vizuri kabisa, kuanzia mfalme wao, wote walikubali, wakamlishana, wakasali, wakavaa magunia, wakakaa kwenye majivu, wakaomba toba.
Siku 40 wakawa wako salama.
Mm.
Lakini vile vile tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 ile Sodoma na Gomora, wakati Ibrahimu Mungu anajaribu kuwapambania watu, Ibrahimu alikuwa anajitahidi sana kumuomba Mungu, hivi wakiwa 50 ambao wako vizuri, si kile kijiji unaangamiza hapo?
Ndio. Mm. Utaangamiza hapo. Mm.
Lakini akasema hapana.
Mm. Mm.
Wakaenda wakavutana mpaka 10.
Mm. Mm.
Lakini ile Sodoma na Gomora nafikiri hali ilikuwa mbaya zaidi.
Mm.
Kile kijiji ibidi kipotee. Kile kilipotea. Kwa hiyo tunaona jinsi gani nguvu ya rozari, kwamba tunaposali, tunapofanya toba, tunapojiunganisha na Mungu, basi mambo yanageuka na tunapata mengi.
Mm.
Hawa watoto wa Fatima walionyeshwa hadi jehanamu wa jinsi watu wanavyoteswa.
Mm.
Waliona siri nyingi, akawa wanatamani kwamba kwa nini sasa binadamu wasionyeshwe kusudi tubadilike.
Mm.
Tubadilike.
Mm.
Lakini sisi tuliletewa wengi, tumekuwa wagumu, mioyo yetu ni migumu. Basi tunasisitizwa kusali rozari katika familia, kwenye jumuiya zetu, kwenye makanisa. Parokia nyingi wana taratibu za kusali rozari kila siku, basi huo utaratibu wetu. Lakini kingine baba ambacho napenda kuwakumbusha ni kusali rozari kwa tafakari, kwa sababu hii ni tafakari ya Injili.
Mm. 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 Sawa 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 sawa.
Ni tafakari ya Injili. Lakini pale tunapokuwa tunasali, unaona tunamwomba Mungu atugeuze watakatifu.
Mm.
Tunamwomba Mungu atusaidie tuwe na upendo kwa jirani. Tunamwomba, je, tunajitahidi kufanya jitihada ya vile ambavyo tunamwomba Mungu?
Mm.
Katika kila tendo kuna kitu tunaomba.
Mm. Sawa sawa.
Sasa je, tunajikabidhi vipi kwa Mungu katika uchaji, katika unyenyekevu? Basi ile neema Mungu akujalie uweze kubadilika.
Mm.
Tuwapende majirani, tuwaheshimu kwa wazee wetu.
Mm.
Kuna maadili yameharibika, tunaona tunaambiwa hayo na mengi mengi mengine. Kwa hiyo nia kubwa ya huu mwezi basi tusali rozari kwa ajili ya amani ya dunia, uongofu wa wakosefu, lakini vile vile sisi wenyewe, nafsi zetu na familia zetu.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio baba.
Asante sana ndugu yetu Gordon walau kwa maelezo hayo mazuri.
Ndio.
Na kuna baadhi wengine nilikuwa nauliza unafahamu kusali rozari?
Ndio.
Anasema baada ya kuanzia hapa yanaanzia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba unabusu,
Ndio.
Msalaba Baba na
unafanya kwa jina la Baba na Mwana
Na Mwana na
Mwana
na Roho
Roho
na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, amin.
Mtakatifu. Amina.
Nasadiki kwa Mungu Mwenyezi, unasalia hapa.
Ndio.
Baadaye kuna Baba yetu mara moja.
Ndio.
Tumuomba Mungu atujalie fadhila ya imani, matumaini na mapendo.
Tumaini ya mapendo.
Tunasali Salamu Maria tatu.
3. Ndio baba.
Atukuzwe, ndio tunakuja tendo katika fumbo fulani.
Ndio.
Kwa mfano leo ni siku ya Jumatano,
Ndio. Jumatano.
Jumatano
matendo, mafumbo ya. Kwa hiyo tendo la kwanza Yesu anafufuka.
Ndio. Yesu anafufuka. Tunamwomba Mungu atujalie tugeuke watakatifu.
Mungu atujalie kugeuka watakatifu.
Ndio.
Ndio hicho kisema kwamba kweli tunatamani kuwa watakatifu, jitihada.
Ndio. Na unafanya jitihada. Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo katika kusali rozari tunashirikiana na Mama Bikira Maria kutafakari Injili hiyo, lakini pia kutuomba na sisi kile tunachokiomba kwenye rozari basi kiwe ndivyo hivyo pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo ambao tunawakumbusha watu namna ya kusali rozari pia. Ni sala ambayo ina nguvu, ni sala ambayo ina msaada mkubwa sana,
ina nguvu sana,
Ndio.
lakini pia ni sala ambayo inatubariki sana pia. Kwa hiyo ni kualike Mkristo mwenzangu katika mwezi huu wa rozari tujitahidi kusali rozari.
Ndio.
Na tunaposema rozari tunatambua kwamba Mama Kanisa ametupa kwa mfano kama leo mafumbo ya utukufu.
Utukufu. Ndio baba.
Lakini leo pamoja na mafumbo ya utukufu unaweza ukasema mafumbo ya mwanga, mafumbo ya furaha na uchungu pia.
Ndio. Furaha au ya uchungu. Ndio.
Ukatazwi.
Ndio.
Yote ni katika kujiongezea neema na baraka za Mungu pia.
Ndio.
Ukiwa na shilingi 1000 ukaongeza 100, imeongezeka, haikupungua.
imeongezeka.
Kwa hiyo ukasali rozari, ukasali tena, ukasali tena, ukasali tena, bado ni muda wa baraka tu pia.
Haipungui.
Kwa hiyo
Kila Salamu Maria moja ina thamani kubwa inaposaliwa kwa uchaji.
kabisa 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 kabisa.
Na kwa kuongezea hapo baba, tarehe 13 Mei, hiyo hiyo ambayo ni tarehe ya kumbukumbu ambako watoto wa Fatima waliotokewa, lakini kwa mwaka 1981 tunamwona Papa Yohane Paulo wa Pili mtakatifu huyu alipata jaribio la kupigwa risasi.
Ndio. Ndio, ndio. Mwezi ule wa 5. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini tukumbuke huyu baba alikuwa anapenda sana kusali rozari.
Safi kabisa.
Alikuwa anapenda. Kwa hiyo mama alimkinga na hilo tukio.
Rozari
Kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa mama.
Wa mama kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ile risasi haikuweza kumwangamiza. Na Baba Mtakatifu ile risasi aliiweka kwenye taji la Mama Bikira Maria.
Taji. Ndio, ndio, ndio.
Lakini vile vile kwa ajili ya amani ya hii dunia na vurugu zote, tunaona mwaka 1984 huyo huyo Papa aliuweka ulimwengu chini ya uangalizi wa mama.
Wa Mama Bikira Maria.
Na hasa tukiangazia zaidi nchi ya Urusi.
Ya Urusi, sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo ndio maana hii zote ziko kwenye zile siri ambazo walipewa wale watoto wa Fatima.
Wa Fatima, sawa sawa.
Kwa hiyo rozari ina nguvu.
Ina nguvu
Na baba kipindi cha nyuma nafikiri kwenye karne ya 16 kuna muujiza mwingine wa rozari.
Ndio, ulitokea kati ya Wakristo na Waislamu katika vita ile.
Ndio.
Baba Mtakatifu aliagiza wanajeshi waende vitani na Wakristo wakae wasali makanisani kwenye familia.
Ndio baba. Ndio.
Baadaye walishinda. Na alivyoshinda Baba Mtakatifu akasema hii sio nguvu tu ya wataalamu ambao wameenda vitani, lakini kwa ni nguvu ya sala ya
Ndio. Ndio.
ya sala
rozari.
Sala ya rozari.
Rozari.
Kwa hiyo tunaona rozari inatupa ushindi. Ushindi katika magumu, ushindi katika changamoto, ushindi katika vilema vyetu. Kwa hiyo ndugu yangu, sala ya rozari utaona siri kuu ya mafanikio.
Na baba
Kimoja cha kuongezea, watu wengi huwa wakianza kusali wanasingizia wanapata usingizi haraka.
Ndio, ndio.
Sasa mi nawaomba usisali umelala kitandani. Jitahidi ukihisi kwamba kuna kupambana na usingizi, inuka utembee au ukae.
Sawa sawa.
Jaribu kukwepa yale mazingira ya itakusaidia na utaona matunda yake. Baada ya kuzoea utapenda kukosa. Na wengine tunasema oh, tuko bize, hatuna muda.
Sawa sawa.
Unapotoka ofisini uko kwenye gari lako, wakati uko kwenye foleni, zima redio ya kwenye gari, sali rozari.
sali Rozari. Sali Rozari yako.
Ndio, ndio, ndio.
Unakuja vizuri na amani kabisa, tena unakuwa una shiriki ile kwamba rozari nimeisali kila siku. Hata kwenye daladala, wakati wengine wanapiga soga na nini, wewe tulia na rozari, sali.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo rozari inawezekana kusali, ni nusu saa tu, au haizidi nusu saa.
Ndio. Haizidi nusu saa.
Ndio baba.
Safi. Basi tuna ndugu zetu kutoka Mburu, kutoka Mbinga wanatupongeza. Asanteni sana, Mungu awabariki kutoka huko.
Asante.
Mungu awatunze.
Ndio.
Ndugu yetu sasa, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kuna viongozi ukiwaona kwa nje unasema kweli huyu ni kiongozi, lakini ukimweleza jambo anaenda kutangaza kazi kwake, mpaka mume wangu akadharaulika. Ila mimi nilimfuata na kumwomba ushauri kwake, lakini hakunishauri jambo lolote zaidi ya kunikatisha tamaa tu na kwenda kuchafua kazi yangu, kuchafua kazi kwake na kuniponda zaidi mpaka nimekata tamaa ya kwenda jumuiya. Jamani, naomba ushauri nifanyeje? Basi hatujajua unatoka wapi, lakini kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tupo, tunaweza tukasaidiana kushauriana, lakini kubwa ni kumwombea kiongozi.
Ndio. Ndio.
Maana naye ni sio malaika, ni binadamu, tunawaombea.
Ndio.
Sababu na wasema akili ni nywele, sio wote tuko sawa pia.
Ndio.
Ehe. Sema ukiwa unasali rozari utaingia kwenye tafakari. Ni huyu anaendelea kukazia hapo kwamba wakati wa rozari unafanya tafakari kubwa. Kwa hiyo yote tunamshukuru Mungu. Basi kwa kuwa muda wetu sio rafiki, basi niseme tu kwamba tupo hapa kukuhamasisha juu ya washa, lakini pia juu ya hija ya wazee inayoanza tarehe 21.
Ya wazee.
Maana ni wiki ijayo.
Ni wiki ijayo tu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi washa hapa Kristo Mfalme Tabata.
Ndio.
Kwa hiyo yote nasema Dar es Salaam hatupoi.
Hatupoi.
Baada ya kongamano tuna hija ya wazee, baada ya hija ya wazee tuna washa, baada ya washa mengine atakuja tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Zote hizi ni fursa za kuwa karibu na Mungu,
Ni kweli, ni
Ndio.
fursa za kukutana na Mungu pia.
kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tusiziache Wakristo wa Dar es Salaam na hasa wa Kanisa Katoliki. Basi kwa kumalizia kipindi chetu ni washukuru watazamaji, tutaonana tena wakati mwingine. Basi niliyekuwa pamoja nanyi ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko wa Mburahati na mkurugenzi wa utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nilikuwa na baba hapa.
Gosbet Komba kutoka parokia Bikira Maria Mama wa Huruma, Mbezi Beach.
Asante mshauri wa wazee.
Na mshauri Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante. Asante sana baba. Pamoja
Na Gordon Rwenyagira nikitokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Mimi ni katibu wa kamati ndogo ya warsha chini ya kamati ya halmashauri ya Lei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwenyekiti shirikisho vyama vya kitume, niko kwenye kamati ya uinjilishaji na ni mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Amina. Mtakatifu Yesu.
Sawa, basi tunamaliza kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu. Asante sana.
Nashukuru sana baba.
Asante.